السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, tumekusanyika mahali hapa Masjid al-Buraq katika wakati huu wa baada ya salati al-asri kwa nia na madhumuni ya kukumbushana baadhi ya masaili katika dini yetu, na hili ni jambo jema. Bila shaka taarifa imewafikia juu ya kile ambacho tumekikusanyikia, kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia jambo gani. Kwa wale ambao taarifa hizi hawajazipata, umelikuta jambo hapa, au wale ambao wako mbali pengine wataupata muhadhara huu kwa njia ya sauti, tutazungumzia katika muhadhara huu maana sahihi ya bid'a, maana sahihi ya bid'a. Na hili lina sababu nyingi. Jambo hili la kuamua sisi kuzungumzia bid'a lina sababu nyingi. Moja katika sababu hizo, huu ni katika mlango wa kuamrishana mema na kukatazana maovu. Jambo la kuamrishana mema na kukatazana maovu ni katika mambo yaliyohimizwa, ni katika mambo yaliyohimizwa na kuamrishwa na sheria ya dini yetu. Tuamrishane mema, tukatazane maovu. Bali ni katika wasifu maalum wanaosifika watu wa umma Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. والنصوص في هذا الباب كثيرة معلومة. Nusus au maandiko yaliyokuja katika mlango huu ziko nyingi sana, tena zinafahamika nususu hizo, ayati na ahadith ziko nyingi. Swala la kuamrishana mema na kukatazana maovu, al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar. Lakini sababu ya pili Ni kuwa jambo hili linafungamana moja kwa moja na ibada zetu, ibada ambazo sisi twazifanya kwa lengo na nia ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo lolote linalofungamana na ibada, basi jambo hilo lina umuhimu mkubwa sana. Na suala la bid'a linahusu ibada, linahusu ibada, kwa sababu ibada yoyote ambayo imeingiliwa na bid'a haikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada yoyote ambayo imeingiliwa na bid'a, ibada hiyo itakuwa ni mardudatu la tuqbalu. Sasa ni hasara ngapi utazipata wewe Muislamu kwa kutoa jitihada yako, kwa kutoa nguvu zako kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha waambiwa wewe kwa hilo ulilofanya hukupata kitu? Ni hasara ya ngapi? Wafanya ibada miaka na miaka, watu nguvu kubwa sana, lakini kumbe ibada unayoifanya haikubaliki kwa sababu imejengwa juu ya msingi wa bid'a. Na sote tafahamu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kama yalivyokuja katika hadithi ambayo wameitaja mashekhi wawili wa hadithi, al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim rahimahumullah ta'ala, katika sahihi zao, hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Na lafdhi la Muslim rahimahullahu ta'ala liko sarihi zaidi, liko wazi zaidi, aliposema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Tamko lile la kwanza lasema, yoyote mwenye kuzusha katika jambo letu hili la dini lile lisilokuwamo, basi hilo ni lenye kurudishwa, mwenye kuzusha. Tamko jingine ambalo amelitaja Imam Muslim rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yeyote mwenye kutenda, man amila amalan, yeyote mwenye kutenda amali yoyote, ibada yoyote anayoitenda, laisa alaihi amruna, haiko juu yake amri yetu, haiko katika mafunzo yetu, fahuwa raddun, basi hiyo ni yenye kurudishwa. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakusema mwana falsafa fulani, kuna filosofi fulani labda kaamua kutunga maneno hayo, au labda kuna mwanachuoni fulani ana elimu nyingi sana lakini kaamua kusema hivyo, au watu walikaa tu wakapatana waseme. La, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hazungumzi, hatamki kutokana na hawa, matamanio ya nafsi, kile kinachotamani nafsi, vile anavyojisikia yeye, bali anachokizungumza ni wahi. Wama yantiqu anil hawa in huwa, hayakuwa hayo anayoyazungumza, illa wahyun yuha, isipokuwa ni wahi anaoletewa, ni habari kwa njia ya wahi, analetewa habari kwamba waambie hivi Muhammad, waambie hivi sallallahu alaihi wasallam, waambie kwamba yoyote atakayefanya amali ambayo haiko katika amri yetu, basi hiyo ni yenye kurudishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, anawaambia watu ummati wake. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, si jambo dogo, kwa maana ya kwamba mathalan wewe inawezekana kuna amali waifanya wewe, amali nzuri kabisa, si amali mbaya, eti si kwamba wewe labda wafanya jambo ovu, la, wafanya jambo zuri kabisa, lakini haliko katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nia yako ni nzuri kabisa, wewe watafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, Wafanya kwa ikhlas, wamtakasia Allah katika ibada, wafanya amali vizuri, lakini hukuifanya katika ule utaratibu na amri na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waambiwa amali yako hiyo haikubaliki, ni yenye kurudishwa. Unafikiri ni hasara ngapi utakuwa umezipata? Yani wewe uamue ufanye amali kwa wingi kabisa alafu uambiwe kwamba amali hii haikubaliki. Haya, kwa nini haikubaliki? Kwa sababu hukufuata utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi bila shaka ni hasara. Kwa sababu hii basi, sababu ya pili, kwa sababu hii twaona kuna umuhimu wa sisi kila mara kukumbushana jambo hili la ubaya wa bid'a katika dini, kuzusha, kukhalifu mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada ni jambo muhimu sana, tofauti na wanavyofikiria baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu ukishasikia mada ubaya wa bid'a, oho, washaanza basi bid'a haishi, kila siku bid'a, kila siku Waislamu wafa, Waislamu wafanya kadha, Waislamu wengine walevi, wengine wazinifu, wengine hivi, watoto waharibika, wanakula drugs, wengine wafanya hivi. Badala ya kuzungumza mambo kama haya mujtama wao wameangana bid'a bid'a. Kuna watu wana akili za aina hiyo na wanafikiria namna hiyo, lakini mtu huyo huyo bado hajajua maana ya bid'a, maana sahihi ya bid'a ni nini. Kwa sababu kihakika hasa nawaambieni, jambo la kuihakiki kwamba hii ni bid'a kwa misingi ya kielimu, jambo hili haliwashindi awamu muslimina peke yao, bali hata talabatul ilmi. Anaweza kuambia tu kwamba hii bid'a, bid'a kivipi? Hawajua, ataeleza, lakini hakupi ile maana sahihi na misingi madhubuti yenye kuidhibiti maana ya bid'a. Kwa hiyo likija hili anaweza kuingiza katika msingi ule kwamba kaida hii yaeleza hivi, kwa hiyo lile nalo litaingia hapa au hili haliingii. Wengi katika talabatul ilmi jambo hili la washinda, na ukiona wanavyozungumza bid'a, la yufarriquna baina madha, hawafarikishi baina ya vyenye kufanana, hawafarikishi baina ya vyenye kuhitalifiana, hawatofautishi kwamba hiki na hiki kimetofautiana. Kwa ni jambo ambalo linawashinda hata talabatul ilm, wanafunzi wanaojishughulisha na vikao vya elimu na kutafuta elimu. Kwa ni jambo latakiwa kila mara lisomeshwe, Waislamu walijue, kwa sababu linagusa ibada, na wala sio kwamba ikizungumzwa bid'a basi ni jambo la kutaka kuleta mifarakano katika mujtama, kwamba hawa kazi yao kuzungumza mambo haya kuwafarikisha Waislamu. Na wengine wanadhani ya kwamba hili ni jambo jipya, halikuwekwa hapo zamani. Zamani ilikuwa tusikii mambo ya bid'a, bid'a ilikuwa tusikii sisi. Lakini hao walipokwenda kusoma, waliporudi huku ndio mambo haya yakaanza. Wajua Amerika, sasa atahusishwa Amerika pia katika jambo la bid'a. Wako watu wa aina hiyo, msione kwamba ni jambo geni. Kuna watu waona kwamba huu ni ugomvi na haya ni uhasama, ni utesi, ni kuteta huku kumeletwa na makafiri ili kuwagawa Waislamu, wakaleta misemo kama hii na maneno kama haya ambayo wao hawakuyasikia kutoka kwa wazee wao. Sisi tangu zamani tufanye mambo yetu, twaswali, twafunga Ramadhani ikiingia, twafanya kadha wa kadha. Alikuwa hawatuambii kwamba hii bid'a, hii bid'a. Hawa vijana waliokuja leo na elimu zao na kanzu zao fupi na ndevu, hawa ndio watuletea balaa la mambo ya bid'a na sunna. Ni kweli jamani jambo hili? Si kweli. Lakini sasa ufahamu wa mambo watu hawakuwa nao. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam akipanda kwenye mimbar, kama ni khutba ya siku ya Ijumaa, lazima katika utangulizi wake atataja bid'a. Khutbatul haja, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha anasema wa sharral umuri muhdathatuha Na mambo maovu, uovu katika mambo ni yenye kuzushwa, ni mazushi yao, au uovu wa mambo ni mazushi yake, yale yaliyozushwa ndio maovu katika mambo maovu kabisa. Wa kulla muhdathatin bid'ah, na kila lenye kuzushwa ni bid'a katika baadhi ya riwaya, au fa inna kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Kaendelea hivyo, anataja Mtume swalla sallama, bali hata katika ndoa Mtume swalla sallama aozesha, anasema khutbatul haja, maneno haya atayatamka. Bali fi kulli khatbin jalal, Mtume swalla sallama labda kwenye Arafa anawahutubia Waislamu, Mina amesimama katika Kaaba, lakini akileta khutbatul haja atayazungumza maneno haya kwamba katika mambo maovu kabisa ni bid'a. Sasa wewe wasema kwamba ni maneno yamezushwa juzi na jana, kama ulikuwa hujui wewe na babako na babu yako na ammi yako na babu wa babu yako, ndio itakuwa haiko katika dini. Sema alikuwa mimi sijui tu, sikuwahi kukaa katika madarasa ya kielimu nikasoma nikayajua haya. Kwa hiyo jambo hili limesemwa katika sheria ya Kiislamu kwa ubaya na limekaririwa, lakini kuna baadhi ya watu wanaona kana kwamba ni mambo mapya yamekuja kwa ajili ya kuwagonganisha Waislamu. Lakini pia katika sababu nyingine ambayo inatufanya, sababu ziko nyingi sana, lakini nazitaja hizi baadhi ili tuweze kusogea mbele. Sababu nyingine inayotupelekea sisi tukariri maneno, tuyakariri maneno juu ya bid'a, ni upatikanaji au kupatikana baadhi ya walinganizi, na baadhi yao wanaheshimika katika mujtamaa, baadhi yao wanaonekana wana elimu, bali wana utangulizi katika mambo mengi ya kielimu, walikuwa wakishirikishwa tangu huko mwanzo. Wanayazungumza mambo haya wakiwazungumzia Waislamu kana kwamba hakuna bid'a. Kwa hiyo wanapozitaja zile hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale mambo yanayosabika kuwa ni bid'a, wao wanasema kwamba hakuna bid'a. Si kwamba wanazungumza sarahatan kwa kusema kwamba hakuna bid'a, la, lakini muktadha wa maneno yao ni kwamba hakuna kitu chaitwa bid'a. Hiyo msemayo kuwa ni bid'a dhalala, si dhalala, ni hasana. Mtu abaki da, kweli bwana, kama kila jambo la bid'a alifai, mbona mafeni msikitini yafaa yafai? Mtume aliswali kwenye feni, mbona kuna maisi msikitini, carpet hivi, mbona wapanda ndege enda hija, hampandi ngamia? Mnanielewa? Wapanda magari. Mtume swalla sallam alijenga hivi. Unatajiwa baadhi ya mambo na kweli bwana, bali waambie, bali hata wewe kwani ulikuwepo wakati wa mtume wewe? Wewe mwenyewe bid'a. Kuna watu wamesimama wanawakinga Waislamu wasifahamu nini muradi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoikataza bid'a, na wao wanazungumza kwa jina la dini. Jamaeni jamaa, si twakataza, twakatazana tu, sio kila kitu bid'a bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Wao wasema hamna, si kila bid'a dalala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakika kila bid'a ni dalala, ni upotevu. Wasema hapana, sio kila bid'a dalala. Unanielewa? Lakini hiyo sio kila bid'a dalala kimaana yao na wanavyozungumza, hakuna bid'a katika dini. Na yale yote yanaitwa bid'a kwa wao ni sunna au ni bid'atun hasana, bid'a nzuri. Bid'a lakini nzuri. Sema utakalosema, yaliyobakia hapo itakuwa maasi tu, itakuwa ndio mabaya. Kwa sababu hii kuna umuhimu sana wa maneno kuwekwa wazi na kurekebishwa, Ili watu wabainikiwe na njia ya haki. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina wakadhalika nufassilu alayat waltastabina sabilu almujrimin. Qur'ani ndiyo kazi yake na sunna ndiyo kazi yake. Liyuhiqa alhaqa wa yubtila albatil. Kwani lazima watu wabainishiwe. Atakaye khitari upotevu ni nafsi yake, hakuna wa kumlazimisha lazima, la. Lakini kubainishwa mambo na kusimamishwa hujja ni wajibu kwa watu, kwa wale wenye kujua, wawasimamishie watu hujja juu ya masail mbalimbali ya dini. Ibaki mtu yeye mwenyewe na Mola wake kwamba sawa, nimeelewa lakini sitaki. Hakuna kulazimisha bwana. Nimeelewa hivyo lakini shekhe wangu siwezi kumwacha. Shauri yako na shekhe wako. Lakini ubainifu lazima ubainishwe, upotevu ubainishwe ili watu waujue, na ile haki na ukweli ubainishwe ili watu waujue wafuate. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Na hili ndio linalotupa nguvu na kutusukuma sisi kuzungumzia bid'a, na wala hatuogopi lawama za wenye kulaumu kwamba sasa ukitaja maudhui, sasa huyu atakaleta maudhui yenye farqa na watu wakatuona sisi ni wachochezi, tunachonganisha watu, tutakuwagawa watu. Hatuogopi hilo, ita unavyotaka, lakini maadamu jambo hili limesisitizwa na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wa alihi wasallam na amelitahadharisha mno, basi na sisi tutafanya hivyo hivyo kwa uwazi kabisa, bila kuogopa chochote, wala hatutamtukana mtu. Zitakazotolewa ni hujja. Kwa hiyo sababu hizi nadhani zimetosha. Kwa sababu ziko nyingi sana zinazotufanya sisi tuyazungumze, tuzungumzie maudhui kama hii. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, tutalazimika kuzisoma baadhi ya hadithi, baadhi ya maandiko yaliyokuja kuelezea au kukataza bid'a. Tutasoma kama hadithi mbili tu. Ya kwanza ni ile iliyotangulia, ile imesema hadithi hii wameipokea Ash-Shaykhani Al-Bukhari wa Muslim, hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ina manzila kubwa sana, tutaona akwali za ahlul ilmi katika hili. Lakini hadithi ya pili pia niliwahi kuisoma, sijajua katika majlisi hii au majlisi gani, lakini hadithi ya Al-Irbad bin Sariya radhiyallahu ta'ala anhu. Irbad ibn Sariya ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yeye anatusimulia jambo lililotokea katika wakati wao. Abu Najih radhiyallahu anhu anasema wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam maw'idhatan wajilat minha alqulub. Alituwaidhi, alitupa mauidha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mauidha ambayo zilipata hofu kwa mauidha hayo nyoyo zilipata hofu kwa sababu ya mauidha hayo. Wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun, na yakabubujika machozi, macho kwa mauidha hayo, macho yakabubujikwa na machozi kwa sababu ya mauidha hayo. Watu walilia. Mtume swalla sallam alizungumza mambo mengi yaliyopita na yatakayokuja mbele mpaka yaumul maadi, katika aljanna wan nar. Alizungumza maneno mengi sana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na inasemekana ilikuwa ni baada ya salatu al-fajr. Abu Najih yeye ni katika ahlus suffa, wale watu walikuwa pale pale msikitini katika fuqara almuhajirin wal ansar. Kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza maneno hayo mazito yaliyopelekea nyoyo zao kupata hofu na kutetemeka, kama ilivyokuwa ada na kawaida ya Waislamu waumini wa kweli. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Ndio sifa ya waumini wa kweli. Kwa hiyo watu wakapata hofu na wakalia. Sahaba yule anasema faqulna ya Rasulullah, tukamwambia ewe mjumbe wa Allah, mtume wa Allah, kaannaha mau'izatu muwaddi'in, kana kwamba haya ni mawaidha ya mwenye kuaga, kama vile watu waga ya Rasulullah. Maneno haya unayozungumza kana kwamba karibuni wewe utakufa, utuache sisi, wewe wenda zako hivyo. Faausina, basi tuusie, tuamrishe, tupe muongozo katika jambo letu, tufanye nini? Faausina, tuusie. Qala usikum bitaqwallahi azza wa jal, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ninawahusia nyinyi kumuogopa Allah azza wa jalla, wa huwa wasiyatullahi fil awwalin wal akhirin. Ninawahusia kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, muwe na taqwa, wasam'i wattaati, na ninawahusia kuwa na usikivu na utiifu kwa watawala. Muwe na usikivu, muwasikilize wanayosema na muwatii katika yale wanayoamrisha, maadamu si maasiya, watiini viongozi wenu na watawala wenu. Wa in ta'ammara alaykum abdun, ajapo kuwa amiri juu yenu mtumwa, hata kama ikija ikitokea kwamba mtawala anayewatawala nyinyi ni mtumwa, pengine ilikuwa ni mtumwa wa babu zenu, babu zake ni watumwa wa babu zenu, au pengine baba zake ni watumwa wa baba zenu, au nyinyi ni watumwa wenu. Ikitokea mathalani akawa mtawala ni mtumwa, basi msikilizeni na mumtii. Isma'u wa ati'u wa in ista'mala alaykum 'abdun habashiyun kaanna, au katika riwaya ra'suhu kaannahu zabibatun, katika riwaya nyingine imekuja hivi. Wa in ista'mala alaykum 'abdun, japo akiwawilia mtawala juu yenu, akawa gavana juu yenu, akawa liwali juu yenu, ni mtumwa mhabesh, ra'suhu kaannahu zabibatun, kichwa chake ni kama zabibu, ana nywele za koto, mtumwa wenu. Basi nyinyi kubalini, msikuweni wasikivu, msifanye uasi, msifanye khuruj. Wakati mwingine hupigwa mfano wa kitu kwa kile ambacho hakihitamiliki au si kwamba chatokea, lakini ni mfano tu wapigwa. Ndio mlango huu. Al-Khattabi rahimahullah ta'ala anasema waqad yudrabu al-mathalu fi ash-shay'i bima la yakadu yasihhu minhu alwujud, huenda au inawezekana ukapigwa mfano wa kitu kwa kile ambacho hakusilihi kwa kitu hicho kutokea, kama vile ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo akhrajahu Ibn Majah fi sunanihi, aliposema man bana lillahi masjida walau mithlu mafhasi qatah bana Allahu lahu baytan fil janna, atakayemjengea Allah subhanahu wa ta'ala au atakayejenga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala msikiti, ujapokuwa msikiti huo ni mfano wa kijumba cha ndege pugi, basi Allah atamjengea nyumba katika pepo. Haya kijisikiti ambacho kama kijumba cha ndege chaingiaje watu wakaswali? Lakini kad yudrabu almathalu fi shay bima la yakadu yasihhu minhu alwujud, lakini katika mlango wa kuonyesha kutilia kufanya ihtimamu ya kitu hicho, hata kama ikitokea hivyo basi fanyeni hivyo, tuyache haya. Hadithi ikaendelea, fa innahu man ya'ish minkum Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika jambo lilivyo, hakika hali washani, atakayeishi miongoni mwenu, yani man tatulu bihi alhaya, yule ambaye utarifuka kwake umri, fasayara ikhtilafan kathira, ataziona ikhtilafu nyingi. Tulitolea ufafanuzi hadithi hii na bali yafafanuliwa kila mara, kwa hiyo mwaielewa, lakini katika mlango wa dalili haina maana kwamba mwaka jana tuliisoma hadithi basi isisomwe tena, la. Kwa hiyo mtaziona tofauti nyingi kama hivi sasa tunavyoishi, halali haramu, haki batil, sahihi dhaifu, sunna bid'a, bid'a sunna, watu wavutana na ikhtilafu ile, hawa wasema bid'a, hawa wasema sunna, hawa wasema hii sahihi, hawa wasema dhaifu, yafaa haifai, mivutano ya mambo katika mambo kama haya, mtaziona tofauti hizo. Fa alaikum bisunnati, basi lazimianeni na sunna zangu, kwa sababu hadithi nyingine imekuja innahu satakunu fitan au fitnatun, itapatikana fitna. Qulna ya Rasulullah wa mal makhraju, tukamuuliza ya Rasulullah, ni ipi njia ya kutokea? Qala kitabullah, fali'tisamu bilkitabi was-sunna huwa al-kafilu biidhnillahi ta'ala. Kwa hiyo kitabullah, Mtume sallam akasema hivi, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa alaykum bisunnati, basi lazimianeni na sunna zangu, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na sunna za makhalifa wangu waongofu wenye kuongozwa. Allah amewaongoza wao, al-mahdiyin, wenye kuongozwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaelekeza kwenye sehemu hiyo, kwanza katika sunna zake, pili kwenye sunna za makhalifa wake ambazo ndio hizo sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule mwenendo wao na njia yao waliyopita, na mwenendo wao huo pale utakapokuwa baadhi yao mwenendo wao hawa makhalifa waongofu, baadhi yao mwenendo wao haukhalifiani na mwenendo wa wengine, yani wakawa umekwenda katika njia zile zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wala hawakukhtalifiana katika hilo, sabilul mu'minin. Na ndio maana imekuja kule katika suratu Nisa, waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Yoyote atakayemkhalifu na kumuasi, kamfanyia inadi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumbainikia yeye uongofu, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, siyatosha ilikuwa, lakini akasema wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, akafuata njia nyingine, amemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, au amepita njia ambayo hawakupita alawwalun, kapita njia yake mbali kabisa katika itiqad, njia yake mbali kabisa katika kufahamu ayat. Masahaba wamefahamu hivi, yeye hata kama wao wameelewa hivi, lakini na sisi twaelewa hivi. Hata kama wao ni wana wa vioni, sisi baba zetu ni wana wa vioni wakubwa. Wakakhalifu mfumo na njia waliopita nao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tutamuelekeza, tutamgeuza kule kwenye lile alilolichagua yeye, lakini tutakwenda kumuingiza katika jahannam, na marejeo mabaya kabisa ni hiyo jahannam. Kwa hiyo hakikisha ukhalifu huendi kinyume na sabili almu'minin, bali huendi kinyume na sunnatul khulafai rashidina almahdiyin. Addu alaiha bin nawajiz, katika baadhi ya riwaya tamassaku biha, zishikeni hizo, kwa maana tamassukan qawiya. Wa addu alaiha bin nawajiz, ziumeni hizo sunna kwa nawajiz, kwa magego. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini na yenye kuzushwa katika mambo. Hapa ndio mahali pa ushahidi. Kuanzia hapo sasa ndio darasa yetu hii.
Tahadharini na yenye kuzushwa katika mambo, yani ihdharu al-umura al-muhdatha, tahadharini mambo yenye kuzushwa, yatahadharini mambo hayo, kwa sababu mambo haya ndiyo yanayomweka mtu mbali na njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na njia ya masahaba. Mambo haya ndiyo yanayomweka mtu mbali na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali mambo haya ya kuzua ndiyo yanayoleta mizozo katika safu ya Waislamu na kuleta farqa. Farqa itakuja vipi? Tutasema mbona tangu zamani tutafanya mambo yetu sisi, jambo letu ni moja, mlipokuja nyinyi ndio farqa ilipokuja. Naam, watu wanaweza kufanya jambo lao la batili kwa muda wa miaka mirefu, miaka mingi tu. Watu walikuwa wakiabudu masanamu pale Makka kwa miaka mingi tu, jambo lao ni moja. Lakini safarka inaweza kuja kutokea itakapodhihiri haki. Haki ikidhihiri lazima mfarikiane, na nyinyi ndio mtakaohesabiwa kwamba mmeleta farqa, kwa sababu mmeacha haki, mmeacha mila ya Ibrahim, nyinyi mmeacha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkaingia katika bid'a. Itafika wakati itakuja kudhihiri sunna. Nyinyi mlioacha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam mkaleta ara rai zenu, mkazua katika dini, nyinyi hata kama mlikuwa pamoja hapo nyuma, basi nyinyi mtahesabika kwamba ndio mmeleta farka katika dini. Sio wale waliozungumza haki kwamba kweli hii haki tu usiseme, ukisema tu utaleta farka. Haisemi hivyo. Hivyo si Kiislamu. Kiislamu haiwi hivyo kwamba sasa tufiche jambo hili kwa sababu jambo hili ni la haki. Likisemwa jambo hili la haki litalivunja lile la batil, kisha watu watagawanyika. Kiislamu haisemwi namna hiyo, na wagawanyike, lakini haki isemwe. Hivyo hivyo watu waweza kufanya jambo kwa ujinga, wakafanya jambo wakidhani kwamba hili ni sawa, ikiingia ilmu wakajua ala, kumbe hivi ndio sawa na si hivi, basi watu hugawanyika. Na hivyo ndivyo walivyogawanyika Mayahudi na Manasara, baada ya kuajilia wao ilmu, baada ya kuajilia wao hujja za waziwazi. Na ayati zilizokuja katika mlango huu ziko nyingi kabisa. Kwa hiyo watu wanapokuwa wameshikamana na jambo la dini watakuwa katika kitu kimoja, katika haki. Lakini wakishaleta uzushi wakazua katika dini, basi fahamu ya kwamba ikhtilafu itakuja tu, hata kama ni baada ya miaka 100. Kwa hili waliloliasisi la bid'a, hili litaleta ikhtilafu walau baada hin. Kwa hiyo tahadharini na mambo yenye kuzuliwa. Fa inna kulla bid'atin dalala, kwa sababu kila lenye kuzuliwa, kwa sababu kila bid'a ni dhalala, ni upotevu. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna watu wana elimu nyingi sana, wanasema sio kila bid'a dhalala, ziko nyingine nzuri nzuri tu. Alafu unapigwa na shubuhati sasa, kuna hiki, kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Hadithi hizi mbili zitatosha katika kuelezea kukemewa kwa bid'a. Ya kwanza ni ile alladhi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima an Aisha radhiyallahu ta'ala anha, na ya pili ni hii. Na hadithi hii haina mashaka juu ya usahihi wake. Kuna wengine wanasema kwanza hadithi yenyewe haiko katika Bukhari. Nakwambia nani kwamba hadithi kama haimo katika Bukhari basi si sahihi? Nani amesema maneno hayo? Inaonekana hufahamu wewe elimu ya hadithi kabisa, huna ilmu, huna ilmam, na ilikuwa haki yako ni kunyamaza kimya, kustiri aibu yako.
Hakuna katika maulama wa Kiislamu aliyesema ya kwamba hadithi kama haimo katika Sahihi al-Bukhari au Sahihi Muslim hiyo si sahihi au ina mashaka. La, mbona Bukhari hakuitaja? Sasa hii sifanana moja kwa moja na ile fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile, na yako ndani ya Bukhari na katika Sahihi Muslim. Na hii ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo tutaeleza masala kwamba kuna kullu kullia na kullu juzia, lakini tutaeleza inshallah katika utaratibu wa mihadhara yetu hii ya siku hizi mbili, hizi baadhi ya shubha kubwa kubwa hizi ambazo wao huzileta, na mimi nitatia mchango wangu katika kuzivunja shubha hizo insha Allah. Kwa hiyo sehemu ya pili kwanza ni kueleza nususi za kisheria, lakini pia katika hili kuna akwali za ahlul ilmi, kwa sababu pengine wanaweza kusema hawa watu wengine wana ujeuri mkubwa sana wanapokuwa wanazungumza na mahasimu wao au watu ambao hawawaafikiani nao katika jambo hili la bid'a au katika jambo la kielimu. Ikiwa wao wana misimamo yao, basi wanaona wengine wote wasiokuwa wao hawana elimu, wanawafanyia tajhili watu wengine bila ya kujali. Maana kuna wengine wakwambia Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah na elimu gani bwana? Wana mtu tu ajisemea. Muhammad Abdul Wahhab hataka kusoma, sisi tuna elimu pia tumshinda. Hao wanachuoni wa Saudi hawana elimu bwana, wamepata nafasi tu ya kukaa katika sehemu ambazo watu wanatajika, lakini shekhe fulani yuko huko Barawa ana elimu kweli kweli, mtaje nani? Basi kazi yao wao ndio hivyo, kuwafanyia tajhili maulama wa ahli sunna wal jamaa na kuwafanya hawajui chochote, na wao ndio wana elimu zaidi kuliko wale. Ni jambo tutaliona hili pia lipo, na nyinyi mlisikia lipo kila mara lazungumzwa. Sasa nasema haya ili tufahamu kwamba kuna haja pia vile vile ya kutaja akwali za ahlul ilmi katika kueleza jambo hili, sije kaonekana kwamba ni fahamu zetu tu, sisi tumepandikizwa mafikra, hatuelewi, wanaoelewa ni wao. Miongoni mwa akwali za wanawachuoni zinazothibitisha haya tunayoyasema ni maneno ya al-Imamu Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, imamu dari al-Hijra. Man minkum yadhkur li qawl al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala? Laka talabatu al-ilm. Ni nani atanitajia kauli Imam Malik rahimahullah niliyokusudia sasa hivi kuisema? Naona kama nataka kusema kaka vizuri. Naam, tafadhali akhi al-karim. Man ibtada'a fi al-islam bid'atan, endelea. Yaraha hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala. وذلك بأن الله تعالى يقول اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا. Maneno haya hunukuliwa na Imamu Ash-Shatibi rahimahullah ta'ala katika Al-I'tisam. Imamu Malik ndiye imamu wa Madina na ndiye shekhe wake al-Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala, na wengi katika wanaovyuoni wa Kiislamu. Amekaa miaka mingi Madina katika Al-Masjid an-Nabawi anasomesha, amewasomesha watu wengi katika maulama katika zama zake. Imamu Malik amefariki mwaka 179 Hijiria, 1000 na sio na 900, 1900, mwaka 179, 179 Hijiria.
Siku nyingi sana, siku nyingi sana ndio amefariki mwaka huo. Wakati huo al-Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala ni kijana, ana miaka 29. Mwanafunzi wake Muhammad bin Idris, na walimu wake yeye ni tabi'in na wengine masahaba, afwan, ni katika tabi'in, Rabi'atu ar-Ra'i, Salim ibn Abdullah, Nafi' Maula ibn Umar, Az-Zuhri, Muhammad ibn Muslim bin Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri na wengineo katika saadati tabi'in. Hao ndio mashekhe zake, wao wanapokea kutoka kwa masahaba, masahaba wapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia maneno haya, asema hivi: man ibtadaa bid'atan yaraha hasanatan, yoyote atakayezusha bid'a, atakayezusha uzushi bid'a ambao anauona kuwa ni mzuri, mtabi ameweka na amelivumbua jambo si katika sunna, lakini yeye aona kwamba hili ni la kheri. Jamani, hii ni kheri, hili ni jambo zuri. Imam Malik asema man ibtadaa bid'atan yaraha hasanatan, yeyote mwenye kuzusha bid'a yoyote ambayo anaiona kuwa ni nzuri, faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallama khana ar-risala, huyu atakuwa moja kwa moja amedai ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amefanya khiana. Unajua khiana, amefanya khiana katika risala. Aliaminiwa na Allah subhanahu wa ta'ala alifikisha jambo hili, kisha yeye akalificha jambo lile asitufikishie sisi. Kwa hiyo sisi tunaona kwa ile khiana aliyoifanya tumumbue, tumfedheheshe, tulifanye lile jambo. Al-Imam Malik si Wahabi, si Ibn Taymiyyah wala Ibn al-Qayyim, wala si Muhammad bin Abdul Wahhab, ni al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Anatuambia yoyote, kaina man kana, una kilemba kikubwa sana au kidogo, una ndevu nyingi au kidogo, au huweki kabisa, una elimu kikweli kweli wewe na makarama karamat, yoyote yule, man ibtadaa bid'atan, atakayezusha bid'a yoyote, yaraha hasana, anayoiona kuwa ni nzuri, faqad zaama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala. Ni tuhuma mbaya kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Usema mimi sijamzulia. Hujamzulia, lakini kitendo chako hicho kinaeleza. Hiyo ni lisanul hal, nayo ni afsahu min lisani almaqal. Lugha ya kihali ya vitendo na hali iko fasaha na yaeleweka vizuri zaidi kuliko lugha ya kimaneno. Ndio ushatwambia hivyo kwa vitendo vyako kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika risala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yuwasema hivi: leo nimewakamilishieni dini yenu na nimetimiza kwenu nyinyi neema yangu, neema zangu nimezitimiza kwenu na nimeuridhia kwenu Uislamu kuwa ni dini. Fama lam yakun yawmaidhin dina, basi lile ambalo siku hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake siku hizo halikuwa ni dini, fala yakunu alyawma dina, haliwezi likawa hii leo ni dini. Dini hawakuijua kina Ibn Mas'ud, dini ya vipi hiyo? Tungeishi katika maneno haya kwa insafu kabisa, basi matatizo mengi yangeondoka, khilafu nyingi zingepungua zikawa kidogo, zisingeondoka kabisa, lakini zingepungua, kwa sababu bid'a isingekuwepo. Na bid'a ni katika vitu vilivyoleta ukorofi katika dini. Bid'a ni katika vitu vilivyoleta uharibifu katika dini. Kwa hiyo Hii ni moja katika akwali za wanawachuoni wa Kiislamu ambaye ni al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Kuna kauli za masahaba, sina haja kuzitaja kwa sababu al-maqam la yaqtadi al-basta fi al-qawli. Wakati huu tulionao na maqam tuliyokuwa nayo haihukumilii kufanya ukunjufu katika kila jambo tukaleta nusus nyingi, lakini ziko akwali za masahaba akina Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu na kadhalika sahaba Hudhaifa ibn al-Yaman na wengineo wana kauli kama hizo, kina al-Imam al-Auza'i na aima wengineo. Sasa kama yakiwa mambo yamefikia kutahadharishwa namna hiyo kwamba bid'a haifai, sasa swali zaidi, kwani hiyo bid'a nini? Hii ni nukta nyingine sasa. Kwa maana na taarifu ya bid'a kilugha na kisheria, bid'a ni nini? Na katika hii taarifu au maelezo na ufafanuzi kuhusu nini bid'a, hapa ndipo wanapojikoroga watu wengi, kwa sababu tufahamu sisi katika jambo la kisheria, jambo lolote la kisheria linapozungumzwa utaliona lina taarifu mbili, moja ya kilugha na nyingine ya kisheria. Kama ni jambo la kifani katika fununi za ilmu, basi utaliona lina taarifu mbili, moja ya kilugha na nyingine ya kiistilahi. Sasa unapoleta taarifu hii ya kilugha na hii ni ya kisheria, tunapozungumza kwa njia ya kisheria basi tubaki katika sheria. Kwa mfano, as-salatu lughatan, neno sala katika lugha ya Kiarabu, neno hili lilikuwepo tangu kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatamka, lilikuwa likitumika neno hili kwa Waarabu, as-sala. Nini maana as-sala? Mutlaqu ad-du'a, maombi. Kwa maombi ya aina yoyote ni dua, ni as-sala. Yafaa kuitwa swala, maombi ya aina yoyote. Lakini kisheria swala ni ibadatun ma'lumatun muftatahatun bitakbiri wa muhtatamatun bitaslimi, kwa maana ni ibada yenye kufahamika yenye matendo maalum, alafu inafunguliwa kwa takbir na kuhitimishwa kwa taslimu. Kwa hiyo tunapozungumza kisheria kwamba hii swala haisihi kwa sababu una udhu, kwani kuna swala nyingine tasihi bwana, kwani lazima udhu? Alafu ukiulizwa usema si dua, swala si dua tu. Wewe umezungumza kilugha, sisi tu kisheria. Katika sheria ya Kiislamu tunaposema as-sala tunakusudia hii swala maalum ya kisheria. Sasa kwa hiyo hivyo hivyo katika az-zaka, az-zakatu, as-sawmu na mingineyo katika mambo ya kisheria. Kwa hiyo hivyo hivyo tunapozungumza neno al-bid'a, bid'a ina maana katika lugha ni ismu hay'a min bada'a wa huwa ibtida'u ash-shay'i wa sun'uhu la an mithalin sabiq. Bid'a katika lugha ni ismu hay'a, ni jina la kipambo ya hay'a ambayo inakuja kwa maana ya kuanzisha kitu na kukifanya pasi na kuwa na mfano uliotangulia, kama alivyotaja al-Imam Ibn Faris katika Mu'jam Maqayis al-Lugha kwamba neno bid'a ni ismu hay'a, yatokana kitenzi au fi'li badaa. Na ndio maana akasema wa min asma'i llahi ta'ala al-badi'u, na miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni al-badi'u, wa huwa al-khaliqu al-mukhtari'u, ni muumbaji mwenye kuvumbua, aliyevumbua kiumbe ambacho hakikuwa kabla ya hapo wala hakikuwa na mfano ambao umetangulia. Badi'u samawati wal ard. Kilugha ni kukianzisha kitu kipya, Hakikuwepo wala hakina mfano. Ndio maana ya bid'a. Na kwenye hili wanawachuoni wa lugha wameeleza kwa kirefu. Sasa wakati mwingine ulama wanaweza wakaliita neno au kitu fulani katika vitu wakasema hili hii bid'a, lakini hawakusudii bid'a kisheria, kwa maana hiki kitu kipya kilugha. Wakatumia neno lile la bid'a, neno bid'a, lakini kilugha, kama vile inavyokuja neno as-sala wakati mwingine kwa zile baadhi ya herufi zinazoambatana nazo, ikawa sala ina maana ya dua, wasalli alaihim, na waombee, sio waswalie kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aswali, arukuu, asujud, la, sio hiyo maana yake, waombee. Inna salataka sakanu lahu, maombi yako. Umefahamu? Kwa hiyo neno bid'a wakati mwingine latumika kwa maana ya kilugha, lakini katika maana ya kisheria wanawachuoni wameleta taarifu tofauti tofauti ya neno bid'a. Wamekhtalifiana katika kuitaja taarifa au neno bid'a katika dini. Ni nini bid'a? Lakini ukiangalia ibara ziko tofauti, walmuadda wahid, wote watakutana katika sehemu moja. Kama kuna vitu vimeachwa kidogo, kaacha hiki na ukaacha hiki, lakini utakuta maana zinafanana pamoja na ibara kuwa ziko tofauti. Tukifika saa 12 kamili tutasimama, alafu tutaendelea tena baada ya maghrib insha Allah. Kuna katika wanawachuoni wanaosema alhadathu fi dini baada al-ikmali, ni kuzushwa katika dini baada ya kukamilishwa. Baada al-ikmali, baada ya kukamilishwa, kuwa dini ishakamilishwa, alafu wewe waleta jambo lako. Wamastuhditha ba'da an-nabii sallallahu alaihi wasallam min al-ahwa'i wal a'mali, na yale yaliyozushwa baada ya mtume sallallahu alaihi wasallama miongoni mwa hawa matamanio ya nafsi na katika amali, katika matendo. Kuna baadhi ya mambo yamezushwa kwa rai za watu tu, ndio tu ahwa. Hiyo ni moja katika taarifu iliyotajwa na baadhi ya wanachuoni, na al-Imam al-Jurjani ameitaja katika kitabu chake At-Ta'rifat. Jingine ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Sitapenda nimtajitaje mara kwa mara kwa sababu wakati mwingine ukimtaja huyu afungua mlango wa kutukanwa yeye, kwa vile watu wasivyompenda, lakini kwa sababu azungumza maneno ya haki na maneno ya sawa sawa, hatuwezi kuogopa lawama za wenye kulaumu. Kwa tumtaja yeye na wengineo katika wanawachuoni. Yeye anasema kuhusu bid'a ni kwamba ma khalafa alkitaba was-sunnah, bid'a ni ile iliyokhalifu kitabu na sunna, au al-ijmaa, au ijmaa salafi al-umma, au iliyokhalifu ijmaa ya salaf wa umma huu, watangulizi wa umma huu, yani katika masahaba, min al-i'tiqadat wal-ibadat, miongoni mwa itikadi na ibada. Hiyo pia ni taarifu imetajwa. Al-Hafidh ibn Rajab rahimahullahu ta'ala al-Hanbali, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amesema neno haya. Kadhalika Al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali anasema ma uhditha mimma la asla lahu, ni kile ambacho kimezushwa katika vile ambavyo havina asli fi shari'ati yadullu alayhi, hakuna asli katika sheria kile ambacho kinafahamisha juu yake. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala anasema ma uhditha fi ad-din wa laysa lahu dalilun 'amun wala khasun yadullu alayhi, ni lile ambalo limezushwa katika dini na hapana juu yake, hapana kwenye jambo hilo dalili yenye kuenea Wala dalili yenye kuhusu ambayo inafahamisha juu yake. Al-Hafidh bin Hajar rahimahullah ta'ala amesema maneno haya. Al-Imam Ash-Shatibi rahimahullah katika kitabu chake Al-I'tisam anasema bid'a ni tariqatun fi ad-din mukhtara'a, na ndio taarifu kidogo imekusanya. Tariqatun fi ad-din mukhtara'atun tudahi ash-shar'iyyata, tariqatun fi ad-din mukhtara'atun tudahi ash-shar'iyyata yuqsadu bis-suluki 'alayha, yuqsadu bis-suluki 'alayha المبالغة في التعبد لله سبحانه، يقصد بالسلوك عليها المبالغة في التعبد لله تعالى. Maana yake nini? Al-Imam Shatibi katika maelezo haya anasema kwamba bid'a ni njia, ni mfumo katika dini, na mfumo wenyewe au njia yenyewe imezushwa. Hapa amekusudia jambo kubwa sana. Hapa ataka kusema kwamba jambo ambalo linafanywa kiutaratibu wa kudumu mpaka ikawa ni at-tariqatul masluka, ni njia yenye kufuatwa. Ataka kutoa jambo ambalo mtu amelifanya si kwa kudumu, amefanya kwa mara moja, mathalan amekosea, ameteleza, haambiwi kwamba alichokifanya bid'a na yeye ni mubtadi. Anawezekana mtu akateleza katika jambo fulani akafanya kinyume na sheria, lakini ule mudawama na muwadhaba kwenye jambo mpaka ikawa ndiyo tarika yake, ndiyo njia yake anayoifanya katika dini, ikawa tena imevumbuliwa, imezushwa njia ile, ikawa tudhahi shar'iyata, inafanana na njia ya kisheria. Tutaona inafanana katika na njia ya kisheria kivipi? Ile jambo lilifanya linafikia hadi kana kwamba ndiyo sheria imeamrisha tufanye hivi. Tutaeleza insha Allah. Lakini pia jambo la tatu, yuqsadu bisuluki alaiha almubalaghatu fi at-ta'abbud, kwa maana katika hiyo bid'a kitu kinachofanyika ni hukusudiwa kwa kuifuata njia hiyo juu yake kuvuka mpaka, kama vile kuzidisha, kuongeza katika kuabudu, kumwabudu Allah jalla wa ala. Kwa maana katika bid'a lazima kuwe na suala la alqasdu bitaqarrubi ila Allah ta'ala bidhalika alamal, ni mtu kukusudia hasa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali hiyo au kwa utaratibu huo katika amali hiyo. Ili jambo limekaa kielimu kidogo, linahitaji ufafanuzi. Wakati mwingine mtu anaweza kufanya jambo fulani la kheri, limekuja jambo lile limethibiti kisheria, lakini haliko katika mfumo maalum, kwa maana ni ibadatun ghairu mahdha mathalan. Kwa mfano, nitakupa mfano mmoja. Watu wengi wanaofanya walioandikwa kazi huko serikalini na sehemu tofauti tofauti, weekend yao ni siku ya Jumapili, kwa sababu serikali iko hivyo, Jumamosi, Jumapili hakuna kazi mathalan. Kwa hiyo yeye hupata fursa siku ya Jumapili, pengine yeye huishi mjini, jamaa zake, wazazi wake au marafiki zake wako kijijini, au wako mji mwingine mathalan, yeye huishi hapo Mombasa, jamaa zake wako Malindi mathalan. Kwa siku ya Jumapili ana muda wa kwenda kuwatembelea jamaa zake mathalan. Nasema leo kila Jumapili mimi nitakwenda Malindi Kwenda kuwasalimia wazee wangu, kuwafanyia ziara ndugu zangu. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu ndio fursa unayoipata, ndio siku ninayopata nafasi. Nataka mnielewe kidogo. Nitakwenda Malindi kila siku ya Jumapili kwa sababu ndio siku ambayo ninapata nafasi. Kwa hiyo kule nitakwenda kuwatembelea ndugu zangu, nitaunga udugu. Silatul rahim ni jambo lililoamrishwa katika sheria, ni ibadatun ghairu mahdha. Sawa? Kadhalika kuwatembelea wazazi mathalan wako huko, itakuwa ni birrul walidaini, ni ibada. Sasa kwa kuwa wewe uenda kule Malindi siku ya Jumapili kwa sababu ndio siku unaopata nafasi, haitwi bid'a kisheria. Mtume alikuwa akisalimia jamaa zake kila Jumapili, bid'a haitwi hivyo. Leta dalili kwamba kila Jumapili watu ndio wakawatembelea jamaa zao. Sio kila Jumapili, kwa sababu haikukusudiwa Jumapili, kilichokusudiwa ni kupata nafasi. Lakini mathalan ukiitakidi sasa kwamba hii siku ya Jumapili ina fadhila, Jumapili ina fadhila fulani katika fadhail, katika masiku bora ni kuwatembelea wazazi siku ya Jumapili, ukaitakidi hivyo na ukakusudia kujikurubisha kwa Allah kwa hilo, bid'a. Kwamba kila siku ya Alhamisi tutakaa msikitini tutasoma darsa kwa kuwa tunapata nafasi ya kusoma, haitwi bid'a. Lakini ukaihusisha amali fulani kwamba ifanyike Jumapili kwa sababu ni siku ya fadhila, bid'a. Unaona sasa, yani pana kijiuzi chembamba hapa cha kutenganisha alhaddul fasil baina ya kwamba hii ni ada na hii ni bid'a, ni kitu chembamba sana, watu wengi hawakijui. Kwa hiyo anaweza akakoroga, mbona wenyewe wafanya darasa kila Jumaa, kila Alhamis, na hiyo bid'a. Kwa hiyo itakapokuwa kuna kasdu ya taqarrubi katika jambo, una tarika yako wewe umeiweka maalum, umeivumbua, tariqatun fi ad-dini mukhtaraa tudahi ash-shar'iyyata yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud. Masala at-taqarrub hapa, القصد التقرب إلى الله تعالى, liko hapa swala hili. Kwa jambo hili watu wengi hawalijui. Tukaihusisha siku fulani kwamba siku hii ya leo ina baraka bila ya dalili ya kisheria, bila ya kuwa sheria imeichagua siku hiyo kwa ajili ya amali hiyo. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya bid'a. Ndio maelezo ya Imam Ash-Shatibi rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo akaitengeneza au akaleta taarifu nzuri kabisa ya bid'a ili asiyefahamu afahamu. Tariqatun fi ad-din mukhtara'a, nimekariri kariri katika kuisoma hapa ili wale ambao hawaijui taarifu hii katika tulabu ilm waiandike. Tariqatun fi ad-din mukhtara'atun tudahi ash-shar'iyyata yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud lillahi 'azza wa jalla. Kwa hiyo hiyo ndiyo bid'a kisheria. Nitakwenda kiharaka haraka hivi kwa ila pana ufafanuzi hapa mrefu, na nitawatajia mifano wa baadhi ya mambo huko mbeleni insha Allah, kama wasaa utakuwepo, kama ni katika darasa ya kesho insha Allah, utaona kuna baadhi ya amali njema katika asili yake, jambo lina asili katika dini, lakini wanawachuoni wa Kiislamu bali wanaovioni ambao wanakubalika, na hata hao wanaotupiga vita sisi na kututuhumu juu ya uwahabi, wanawakubali hao kama ni wanaovioni, wameyaita baadhi ya mambo kuwa ni bid'a kwa sababu hiyo.
Hili hiyo bid'a, hii swala bid'a, hii si bid'a. Kwa hiyo sio kwamba eti wanajigonga gonga wanajichanganya, kuna tanakudhi. La, tanakudhi iko kwako wewe, kwa sababu wewe ghairu muassal katika mambo ya kiilmu, hujaelewa kwa nini hapa waita bid'a na hapa si bid'a. Kwa nini jambo kama hili laambiwa hili ni bid'a na hili si bid'a, wachanganyikiwe. Angalieni Waislamu sasa, watafuta majority ya watu. Angalia Waislamu, hii bid'a lakini hii si bid'a. Vipi hapa? Hujaelewa wewe, akili yako bado haija, una maarifa madogo au hawa ya kusumbua. Kwa hiyo ukifahamu nini maana ya bid'a, wala hupati tabu wala huwezi kuvurugwa vurugwa. Kwa hiyo wanawachuoni wanapoeleza bid'a na bid'a yenye kuingia huo uharamu na kwamba ibada ikukubaliwa ni katika jambo la dini, katika jambo la ibada, katika alqurbat walibadat, tena ibadatu mahdha, ibada zile takasifu kabisa ambazo hazikusudii katika haia yake ila ibada, katika kutamkwa kwake ila ibada. Yani mfano kuna baadhi ya vitu ukivifanya mujarrad wa kufanya, ukisujudu tu, sijida ni ibada, ni ibadatu mahdha. Ukisema Allahu akbar ni ibada. Kwa dhikrullah ni ibada. Unatakiwa ubaki pale pale katika namna ile ile na wasifu ule ule aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bila ziyadatin wala nuqsan. Sasa ukishajua hii ni ibadatu mahdha na hii ni ibada ghairu mahdha, nitatoa ufafanuzi katika hivi vitu viwili, na al-ada au al-mubahat, al-umuru al-mubaha, mambo yaliyo mubaha, mambo ya kiada. Haya mambo ya ada wakati mwingine yanaingia bid'a ndani yake. Mambo ya ibadati mahdha ghairu mahdha zinaingia bid'a ndani yake. Lakini hili la ibada mahdha kama sala, as-sawm, dhikrullah na mingineyo, haya yanaingia bid'a moja kwa moja. Na inaposema bid'a ya kusudiwa huko, na bid'a yoyote katika haya ni dhalala, hakuna vinginevyo. Labda nimezungumza kwa lugha ambayo watu wa kawaida hawaielewi, sijui kama ndio hivyo. Mwingine mtu sasa hapa kakusudia nini? Ili tuliache kwanza, mtanielewa katika mifano insha Allah. Swali langu linalokuja sasa hivi au masala yanayofuatia baada ya haya niliyozungumza, masala matatu, vipengele vitatu, kipengele cha nne. Je, hiyo bid'a yagawanyika kwenye nzuri na mbaya? Tukaita kwamba hii ni bid'a lakini hasana, na hii bid'a sayyi'a, kwa maana dhalala. Je, bid'a yagawanyika? Mimi nitaeleza kwa mujibu wa maelezo ya wanawachuoni. Kuna mwanawachuoni mmoja miongoni mwa wanawachuoni wa madhhabi ya Shafi'ia ametoa ufafanuzi juu ya jambo hili, nitayasoma maelezo yake, lakini kwanza nijenge ile sura ya khilafu ilivyo. Kuna baadhi ya wanawachuoni wa Kiislamu waona kwamba bid'a yagawanyika kwenye vigawanyo vitano. Kuna bid'a ambayo ni wajib, bid'atun wajiba, kuna bid'atun manduba, kuna bid'atun mubaha, kuna bid'atun makruha, kuna bid'atun muharrama. Na miongoni mwa waliogawa hiyo bid'a katika vigawanyo hivyo ni al-Imam Izzuddin ibn Abdussalam, wanamuita Sultanul Ulamai, mwanachuoni mkubwa al-Imam Izzuddin ibn Abdussalam, wanamuita Sultanul Ulamai, katika wanachuoni wa Wanachuoni wakubwa wa kiusuli katika madhhabi ya Imam Shafi rahimahullah. Wa Ibn al-Jawzi vile vile amegawa bid'a. Al-Imam Ibn al-Jawzi sahibu at-tafsir Zad al-Masir na vitabu vinginevyo maarufu Talbis Iblis. Kadhalika al-Imam Abu Shama al-Maqdisi katika waliogawa. Kadhalika al-Imam an-Nawawi Abu Zakaria Sheikh al-Madhhab amegawa bid'a katika vigawanyo. Sasa utaambiwa wewe ni nani? Wewe unasema bid'a zote upotevu. Wanawachuoni wanagawa. An-Nawawi amegawa, Al-Aini, Badruddin Al-Aini, Ibn al-Athir, ha? Mwenye kitabu ya Tarikh al-Kamil Ibn al-Athir, ha? Na vitabu mbalimbali ameandika. Al-Imam al-Qarafi al-Usuli, Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani amegawa kwamba bid'a yagawanyika. Mchezo na Al-Hafidh wewe. As-Suyuti pia amegawa bid'a, akasema yagawanyika. Na ushahidi ni maneno ya Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Tahdhibu al-Asma'i wal-Lughat aliposema al-bid'atu bikasri al-ba'i, neno bid'a kwa kasra ya ba, fi ash-shar'i hiya ihdathu ma lam yakun fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Katika sheria ni kuzusha kile ambacho hakikuwepo katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika maelezo yake akaeleza wa hiya munqasimatun ila hasanatin wa qabihatin, na bid'a ni yenye kugawanyika katika bid'a iliyo nzuri na bid'a mbaya. Sasa ukiangalia kweli, ukifungua vitabu, si haya hapa maneno, semaje mtoto wa Kiwahabi wewe? Unajisemea tu bwana, watakusakama hapo na kadha na kwamba wewe utakuleta vitu ambavyo havipo, huna uelewa, ufahamu wewe. Na ushahidi mkubwa wanaotumia ni hadithi man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha ila akhir alhadith. Katafsiriwa mwenye kuanzisha, tulipo hivyo kwanza, mwenye kuanzisha katika Uislamu sunna njema atapata yeye ujira wake. Bali baadhi ya wanawachuoni wakafikia kusema kwamba hadithi hii ya man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha ni takhsis, imekuja kuhusisha kuifanya hadithi, kuifanya khas hadithi inayosema kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala, na kwa makusudio pale ni almuhdathatu albatila na albid'a almadhmuma, ni yenye kuzushwa yaliyo ya batil na bid'a mbaya zenye kusemwa vibaya. Basi wakasema hivi. Kwa wale wasioelewa mambo wakasema hawa ndio wale almuwassi'un, wenye kukunjua maana, wakaifanya pana maana ya bid'a, na kuna ambao ni mudhayiquna, wenye kuifinya maana ya bid'a, wakaifanya dhaifu nyembamba kabisa, wakawa wanaanza kuwaminya nayo watu kila bid'a bid'a, wakaelewa kwamba makusudio ni hayo. Sawa. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawachuoni wameelekea kwenye kuigawa bid'a, wengine wakasema hapana, bid'a haigawanyiki, bid'a ni bid'a tu na ni dhalala, hakuna bid'a hasana. Kama Imamu Malik tumetaja kauli yake, maana ibtadaa bid'atan faraaha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala. Al-Imam al-Baihaqi pia ni katika wanaona kwamba, manake al-Baihaqi ni mshafi vile vile, wa Turtushi ambaye ni katika madhhabi ya Maliki, wa Ibn Taymiyyah, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wa Zarkashi, wa Ibn Rajab Na wengineo rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in wa ala a'immati almuslimin ahli sunna. Sasa sisi panapotokea migongano hivi katika akwali za ahlul ilmi, tunapozitazama adilla za kisheria, hadithi hizo walizotegemea hawa na au hoja hizo walizotegemea hawa na hoja walizotegemea hawa, tunapoingia katika maaraka kama hii ya muqara'atul hujjati bil hujja, maana hivi ni vita vya maneno, mathalan ibara hawa wasema hivi, hawa wasema hivi, si kwamba wamekutana wakasema pamoja, hawa wakasema hivi, la, kwenye vitabu vyao tofauti tofauti, katika asili tofauti tofauti, hawa katika asili ile na hawa katika asili, lakini tayari maneno yako katika hali ya mvutano. Hawa wasema bid'a yagawanyika na hawa wasema haigawanyiki. Inapotokea hali kama hizo, zikipatikana akwali za wanawachuoni wenye kufanya jamu za akwali za wanawachuoni, nastamsiku bihi au nastamsiku biha wa nastanisu biha, kwa mujibu wa hujja walizozitaja, sisi tutashikamana zile kauli ambazo zimejengwa katika misingi ya insaf, katika kuzikusanya kauli za wanawachuoni. Pia vile vile tutakuwa tutajiliwaza nazo kuliko mtu kupwekeka na rai yake na kauli yake au akamili katika upande fulani. Sasa katika wanawachuoni waliokuja wakayachuja haya maneno ya wanawavyuoni na wakatoka na kauli moja iliyokuwa sawa kabisa, ni mmoja katika wanawachuoni wa Kishafiia. Ni majua kwamba Ushafii una wanawachuoni wake wakubwa kabisa, baada ya zile zama za wale ashabu alwujuhi na wengineo, almarawiza walbaghdadiyun na njia zao, alimamu an-Nawawi na ar-Rafi'i katika wakati nyakati zao waliyahariri madhhab, yakawa vizuri, yakatakaswa, zikaondolewa aqwalu shadha, zikawekwa pembeni aqwali zilizokuwa na adilla na nyinginezo na asli za maimam, wakayahariri madhhab mpaka wakaitwa sheikha al-madhhab, al-Imam ar-Rafi'i na al-Imam an-Nawawi. Na kama kuna ikhtilafu baina za wanawachuoni katika madhhab ya Shafi'ia, basi kauli ya kutangulizwa ni kauli ya Ar-Rafi na An-Nawawi, na akitofautiana An-Nawawi na Ar-Rafi, kauli muqaddam ya An-Nawawi katika madhhab ya Shafi'ia. Nadhani mnaelewa hilo. Sheikhul madhhab anaitwa sasa. Sasa baada ya yeye kuyatengeneza madhhabu vizuri yakawa yamehaririwa, watu wakaishi hivyo, lakini baadaye tena zile watu wakatawanyika katika akwali mbalimbali, mpaka alipokuja al-Imamu Ibn Hajar al-Haytami al-Makki mwenye Tuhfatul Muhtaj ambayo ni sharhi ya al-Minhaj, na al-Imamu ar-Ramli ambaye ana kitabu Nihayatul Muhtaj sharhi ya al-Minhaj. Mmoja akawa ni imamu kwa watu wa Misri na baadhi ya nchi nyingine, na huyu Ibn Hajar al-Haytami akawa ni imamu kwa watu wa Makka pale Hijaz na watu wa Hadramaut na sehemu nyingine katika Yemen na miji mingine. Kwa hiyo kama kuna khilafu katika madhhab baada ya yale maneno ya kina Imamu Nawawi na wengineo, basi watu hurejea kwa hawa wawili. Watu wa Misri humili kwenye Ar-Ramli, watu wa Hijazi na Hadramaut na sehemu nyinginezo mpaka mashariki ya mbali huko wanamili kwa Ibn Hajar al-Haytami, sio Ibn Hajar al-Asqalani, al-Haytami mwenye Tuhfa. Sasa namkusudia huyu mimi Ibn Hajar al-Haytami, na ana maneno mengi ambayo si mazuri kuhusu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mpaka al-Imamu man al-Alusi akaandika kitabu Muhakamatul Ahmadain. Itwaje kile kitabu? Nani anajua? Fi Muhakamati al-Ahmadain, kitabu maarufu ya talabat al-ilm. كيف mmelala kidogo eh? Nilikuwa nafika mwisho hapa sasa hivi, lakini muda umeisha. Sasa nisifanye istitradati nyingi, nataka kuyatengeneza haya maneno ili mjue ninayemzungumzia hapa ni nani.
Ana nafasi gani? Kwa sababu wakati mwingine unasema amesema Ibn Hajar, kwamba Ibn Hajar kufanyaje bwana, mpeleke kwa tumtaki Wahabi huyo. La, si katika hao, huyu ni katika wale, si wagawi mimi, lakini watu katika wanaovioni wao wanaowategemea, kwa sababu kila anamtukana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwao wao na ni mtu mkubwa kwao, bali huyu ni mwanachuoni ana zallati nyingi tu katika akida na mambo mengine. Lakini asema hivi Ibn Hajar al-Haytami, wa qawlu Umara, nataka nimalize na kauli, wa qawlu Umara radhiyallahu anhu fi salati at-tarawih ni'matil bid'atu ha ni'matil bid'atu hi, yani hiya arada al-bid'ata al-lughawiyya. Ameanza hivyo, na haya maneno utayapata kwenye kitabu chake Al-Fatawa Al-Hadithiyya. Yeye ana Fatawa Al-Hadithiyya, kadhalika al-Imam As-Sakhawi ana Al-Fatawa Al-Hadithiyya. Sasa hiki ni cha Ibn Hajar Al-Haytami, anasema kauli ile ya Umar radhiyallahu anhu kuhusu swala ya tarawih kwamba bid'a iliyo bora ni hiyo bid'a, alafu iliyo bora itakuwaje bid'a alafu iwe bora? Sasa anatoa ufafanuzi, anasema muradi wa kauli ya Umar aliposema bid'a iliyo bora ni hiyo tarawih, arada albid'ata al-lughawiyya, alikusudia bid'a ya kilugha, kwa ile maana ya kilugha, si maana ya kisheria. Wa huwa ma fu'ila ala ghairi mithalin, na hilo la maana ya kilugha ni lile lililofanywa juu ya pasi na kuwa na mfano, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah aliyekuwa ametukuka, qul, waambie, ma kuntu bid'a min ar-rusul, sikuwa mimi ni mpya katika mitume, mimi si wa kwanza, walitangulia kabla yangu mitume. Walaysat bid'atan shar'iyyata, na sio bid'a ya kisheria. Kama bid'a ya kisheria huwezi kusema ni'matil bid'atu hiya au hadhi, haiwezekani. Ile amekusudia bid'a kwa maana ya kilugha. Ibn Hajar asema fa innal bid'ata ash-shar'iyya dhalalatun, kwa sababu bid'a ya kisheria ni upotevu. Kama qala sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ile hadithi, wa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Anaendelea, waman qassamaha min alulama'i ila hasanin wa ghairi hasanin, na yule ambaye ameigawa bid'a katika wanaovioni kwenye bid'a ambayo ni nzuri na isiyokuwa nzuri, fa innama qassama albid'ata allughawiyya, yeye ameigawa bid'a ya kilugha. Ukiona Imam Nawawi amesema kwamba bid'a yagawanyika hasana na ghairi wa qabiha, basi bid'a kwa maana ya kilugha. Waman qala kullu bid'atin dalala, na yule anayesema katika wanawachuoni kama al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala, al-Baihaqi na wengineo tuliowataja kwamba wanasema kwamba kila bid'a ni dalala, famaanahu al-bid'atu ash-shar'iyya, maana yake ni bid'a kisheria. Kwa hiyo tukapishana, mimi nasema kila bid'a ni upotevu na kusudia kisheria, wewe sema a bid'a yagawanyika, kumbe kusudia kilugha. Sasa tupatane kwanza, wewe unachokisema wewe wasema bid'a kisheria au kilugha, na mimi nasema bid'a kisheria au kilugha. Tuelewane kwanza. Kama ni kilugha sawa, kwa maana ya kilugha bid'a inagawanyika, lakini kwa maana ya kisheria bid'a haigawanyiki, bid'a ni moja tu. Wataka ushahidi? Anasema al-Imam Ibn Hajar al-Haytami, anaendelea asema hivi, ala tara, kwani wewe hivi uoni wewe, anna as-sahabata radiyallahu anhum wattabi'in lahum biihsan, kwamba masahaba radiyallahu ta'ala anhum na matabi'in waliowafuatia wao kwa wema, ankaru al-adhana li ghairi salawati al-khams, walipinga kuadhiniwa kwa swala zisizokuwa swala tano, kalidaini, kama kuadhiniwa kwenye idi mbili, wa illam yakun fihi nahyun, ijapokuwa hakuna makatazo ndani yake. Mtu akasimama siku ya Idi katika viwanja vya Idi mathalan au msikitini, Allahu akbar, Allahu akbar, bid'a.
Masahaba walipinga hilo, wanasema bid'a hii. Kwa nini? Kwani adhana sio kheri? Kwa tunapotajiwa maneno ya wanawavyuoni na dalili, usijifanye wewe ni kichwa maji, ujifanye nunda, uelewi kwamba wewe mimi nishasema bid'a. Watu hawendi namna hiyo. Ma hakadha turadu ya Sa'd al-ibilu. Wa ila tuambie, kwa nini iwe kuadhini katika swala ya Eid ni bid'a? Kwani adhana sio khair? Hakuna nususi zilizokuja kutaja fadhila za muadhinin, almuadhinun, fadhila ya adhana na kuwaita watu katika khairi hakuna, bali alfadhi za adhana ni khair. Kuna dhikrullahi ta'ala na fawaidi nyingi kwa mwenye kuitikia adhana. Sasa leo iweje bid'a? Ala tara anna as-sahaba radhiyallahu anhum والتابعين لهم بإحسان أنكروا الأذان لغير الصلوات الخمس كالعيدين وإن لم يكن فيه نهي. Ijapokuwa hakuna makatazo, hakuna katazo. Mtu anasema lete dalili, lete aya kwamba adhana siku ya Eid bid'a, lete aya. Hatuna aya hiyo sisi. Lete hadithi, hatuna hadithi hiyo, lakini bid'a. Lete wewe unayofanya kwamba hii yafaa, kwa sababu hii ni ibada. Tunaelewana jamani? Lakini wenyewe waulizeni, kwa nini siku ya Eid ya muadhini? Kwani sio kheri? Kuna watu wengine wachelewa bwana, atajitia wanja huku, atafunga kilemba, amesimama pale kwenye kioo, watu waswali, wewe bado tu. Waadhinieni waje haraka. Si kheri? Hakuna kheri kama haikufunzwa na Mtume swalla salam katika ibada. Akaendelea, lakini mimi nitaishia hapa kwa sababu wakati umekwisha. Inshallah tutakuja kuendelea baada as-salat. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.